Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Alla yabdaa bitanawuli at-ta'ami wash-sharabi wa fil majlisi man huwa awla minhu bit-taqdim likibari sinni au ziyadati fadli lianna dhalika mukhilli bil adab muarridun sahibahu liwasfi aljasha almadhmum. Katika mwendelezo wa adabu zetu za kula, ukiwa ndio ujumbe wa leo, adabu ya 8, asianze kupata chakula na kinywaji na katika kikao kile yuko ambaye ana ubora kutangulizwa, ima kwa umri wake kukonga au ana fadhila iliyozidia. Mfano mtu mzima miaka 70, 60, 80, au shekhe mkubwa, mfano mufti wa nchi ima ya Tanzania au mufti wa nchi ya Omani au nchi yoyote duniani, ndiyo yuko pale, basi yeye utangulizwa kupatiwa chakula, kisha wakafuata wengine. Ukianza wewe, anasema lianna dhalika mukhilli bil adabi, hilo linavunja heshima. Muarridhu sahibahu liwasfi ljasha, linamtokezesha mwenye kulifanya hilo kuwa na sifa kwamba huyu bwana ni mroho almadhmum, uroho ambao unatukanisha. Adabu ya 10, alla yuhwija rafiqahu au mudhifahu ila an yaqula lahu kul wa yuliha alayhi, bal alayhi an yaakula fi adabin kifayatahu min at-ta'am min ghairi haya'in au takallufi lilhaya. Ni kuto kumpa dhiki rafiki yake aliyemwalika au mwenyeji wake mpaka ifike mahala aanze kusema ndugu yangu kula basi, na akawa anamng'ang'ania ale, bali ni juu yake ale chakula katika adabu, chakula kinachomtosha bila pasina kutokuwa na haya, yani pasina haya. Hakuna haja ya kuingiza haya katika chakula au kujikalifisha kujiingiza haya. Idh fi dhalika ihraju lirafiqihi au mudhifihi, kwani kufanya hivyo ni kumtia tabu rafiki yake au mwenyeji wake. Kama fihi nauun arriya, kama ambazo pia kuna aina fulani ya ria. Wariyaun haram, na ria ni haram. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.